Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Najua kwanza ujue kwamba mtendaji mkuu wa Simba anaweza kuelezea mipango kwenye upande wa management. Kazi yangu ni kumwezesha kocha pamoja na technical bench kupata results. Kazi yangu sio kwenye upande wa technical, sio kupanga, sio mchezaji tumeinvest hapa kwenye nutrition, no. My role kama CEO ni to enable the coach to get results. Kwenye equipments, kwenye nutrition. Tumetimiza majukumu yetu, alafu bado tunaendelea. Alafu ya tatu ni create mazingira mazuri ya kucheza. Ukiwa na incentive structure kwa mchezaji, anajua kwamba hapa nikicheza Champions League napewa hii zawadi kubwa, sio kama ya VPL. Una ile motisha kwenda mbele. So kazi yangu sio technical. Number one, ku-enable mwalimu kupata results ni kuinvest kwenye wachezaji, invest kwenye equipment and invest in incentives. Na zote tatu tumeshatimiza. Now kazi iko kwa mwalimu, technical na wachezaji. Wajibu wao ni kutimiza majukumu yao. Watu wengi hawajui, mwaka jana Mo Try Again na Mlamu wamekuja kwangu pamoja na wajumbe wengine, "Baba, tunaomba ushike hii nafasi." Nimesema, "No, I'm not ready." Wameniomba, wameniomba, nimesema sipo tayari. Kama ndo hivi unang'ang'ania, mimi taanzisha kamati mpya inaitwa kamati ya employment. Tutatangaza nafasi zote, kila mtu atapewa haki, na hii issue ya CEO mimi mwenyewe nitasimamia. Nimeenda mpaka South Africa kumtafuta Senzo. Nimeenda kule, nimeminterview, tumekaa naye, nimemwambia unajua Senzo, lazima tufanye fair. Mimi like everything else tutafanya tender. Kama utabahatika sawa, watu wengine watapitia. So hizi kazi za Simba, mi sio mtu mpya, mi mwenyeji. Sioni kama ni changamoto, ni maisha. Ushindani ni muhimu, otherwise hauwezi kukua. Itakuwa kama boring league. Unajua kuna league zingine sijui za Botswana, sijui Lesotho, hamna ushindani kwenye league. So mimi kama CEO ndio ni majukumu makubwa, ni ngumu, but nawaachia technical. Nilikwambia mwanzo, kazi yangu kama CEO ni kuwawezesha coach, technical bench pamoja na wachezaji kutimiza majukumu yao, ni kupata results. So mi nikiona kuna ushindani mkubwa kwenye ligi kuu, naona ni vizuri kwa sababu hii competition inatusaidia tukienda kwenye Champions League. Ndio maana sisi kama Simba tunahangaika kutafuta friendly games, international friendly game, tupate higher competition, sababu tunaona kwamba tumeshacheza hapa, tuna uzoefu, tuko comfortable. Now wachezaji lazima waende outside their comfort zone. But tukiona kwamba kiwango cha mpira inaongezeka, inaongezeka, inatusaidia sababu inatusaidia kucompete even higher tukienda kwenye Champions League. So mi sioni kama ni tatizo kubwa. Competition is healthy and it's necessary. Otherwise unakuwa stagnant. Najua moja ya majukumu yangu ni ku create a link between fan base na kuwa translate kuwa customers. Wewe jiulize swali, hapa Tanzania kuna makampuni ya simu, makampuni ya bia, sijui ya soda. Simba leo we have maybe 35 million fans katika hii nchi.
Jiulize swali, kuna kampuni moja hapa Tanzania ina 35 million customers? La jezi kule sijui Njombe, but kuna tawi kule Njombe au sijui Bumbuli, na zile tawi zinaweza kuwa center za distribution. Unajua kwamba ukienda kwenye tawi la Simba unapata bidhaa halali za Simba, na yule mtu wa matawi, mkurugenzi wa matawi atakuwa kama wholesaler. Yeye anauza, tunampa bei, alafu anakuwa na ile margin yake. Ni kama duka. So unaenda kule unauza jezi, sijui unaenda unauza kadi, vikombe, sijui nini na nini na kadhalika. Siwezi kusema kwa urefu, but kwa ufupi, upande wa matawi na wanachama, kazi yangu ni kuwawezesha kuwa wajasiriamali kupitia bidhaa za Simba. Vitu viwili. Vitu viwili is results. Unajua mpira inaendeshwa na matokeo. Lazima tuwe ya kweli. Unajua mimi kushika hii nafasi inawapa motisha, inawapa mfano mzuri kwamba hii kitu inawezekana. Unakuwa na reference point. Unajua zamani ukiangalia mpira ukiwa kijana au mwanamke unajiona kwamba siwezi kuingia kule, kuna wazee wamejazana kule. Hii ni, unajua hii ni hobby ya wazee. Lazima ufike sijui 40, 50 years old then unaweza kuingia kwenye uchaguzi, sijui kwenye nini. So saizi mi kuingia hapa kushika hii nafasi kwa CEO wa Simba, nawapa motivation, sio kwa wanawake tu, kwa vijana. Tunaweza. Ukijituma, ukionesha uwezo wako, ukionesha ukweli, na kama wewe ni mtu uko straight, unajua kazi zako, unaweza kupata nafasi. Tumejipanga sana, hatuwezi kukuangusha. Tumejipanga sana.